Wana klabu ya Kaizer Chiefs kutoka katika Jamhuri ya Afrika Kusini inafanya mazungumzo na klabu ya Yanga pamoja na kocha wao Nasri Nabi ili kuweza kumsajili katika msimu ujao. Wana anaitwa Jebson Paul. Tuweze kutazama hapa kuhusiana na hili. Wana Kaizer Chiefs walimaliza katika nafasi ya 5 katika ligi kuu ya DStv wakati ya kampeni za 2022-2023 ambayo ni ligi yao hiyo, ambapo imemalizika hivi punde kwa Kaizer Chiefs wakiwa na pointi 26 nyuma ya mabingwa Mamelodi Sundowns. Wana Kaizer Chiefs hawajashinda taji lolote kuu tangu Mei 2015 na wamekuwa na makocha 6 tofauti tangu Stuart Baxter alishinda ligi kuu nchini South Africa kabla ya mkataba wake kumalizika. Bwana, hivi punde Nabi alishinda ligi kuu ya Tanzania akiwa na Yanga akifikisha fainali ya kombe la shirikisho Afrika ambapo walipoteza kwa USM Alger kwa mikondo miwili mapema mwezi huu. Na kuna sherehe zilizopangwa mwishoni mwa wiki jijini Dar es Salaam kama unavyojua, kulingana na taarifa zaidi zilizotolewa kwa shirika la utangazaji la umma, raia huyo wa Tunisia mwenye umri wa miaka 57 hivi karibuni atamaliza mkataba wake wa ukocha katika klabu ya Yanga. Yanga bado haijamfunga Nabi kwa mkataba mpya na ule aliosaini mwanzoni alipofika tangu Aprili 2021. Anatazamia kumaliza mkataba wake hii mwezi huu Julai. Wana kwa upande wa Kaizer Chiefs wao wamepanga na wamejidhatiti kuweza kumpata Nabi aweze kuwa kocha wao wa msimu huu unaofuata. Basi wewe ni maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Kama unavyofahamu, yupi unaweza kumuona anaweza kaa mbadala wa Nabi. Pia tetesi zinaendelea kuhusiana pia na Mayele pia, timu nyingi zimeshatuma ofa. Kikubwa mimi nitakujuza taarifa zote hapa Jimson Paul TV, kuwa na mimi siku zote. Asante.